Suffer, suffer. Na wa o, na wa. Wetin poor man go chop?
I found love in you. And I've learned to love me too. Never have I felt that I could be all that you see. It's like our hearts have intertwined into the perfect harmony. This is why I love you. Ooh, this is why I love you. Because you love me. You love me.
Yaani umetosheka kupiga mbizi?
Na wewe umekuwa mzee, waniacha majini.
Si uzee. Nilitaka nifurahie utamu wa jua kabla halijakuwa moto sana.
Jua lenyewe ni kali.
Haliwezi.
Hakikisha kuwa wakereketwa wa mazingira wanafikiwa na habari hizi. Si unajua wanapenda taharuki. Wataandamana kwa kifo cha chatu. Kamera hazitaelekezwa makaburini. Ukishindwa, Kenga ataifanya kazi hiyo. Sina muda wa kufikiria watu walioenda ahera. Nafikiria mambo matamu kama asali.
Ya kumtoa nyegere shimoni. Siku ya kusherehekea uhuru.
Na kumtia kamba.
Tafadhali.
Chopi! Acha kucheza na chui, sitaki.
Mzee, habari za
Nyoka tena?
Yes sir.
Ziwe za mwisho na za maana leo hii, ama ni za mwenzake?
Mwenzake yupi?
Kivuli chake.
Kivuli chake.
Chopi, time is money. Humjui Asia? Amezikwa.
Kuzikwa? Haiwezekani. Mkoi wangu.
Nini? Unataka kupiga filimbi?
Haiwezekani, Majoka.
Sio za Asia.
Sema basi.
Ngao Junior, tutamzika pamoja na Ngurumo.
Ngao wangu.
Ndio, wanasema ni sumu ya nyoka, anapatikana katika uwanja wa ndege.
No. Oh no. Oh, oh man. Ngao. No, Ngao, kwa nini? Ngao, why?
Mzee.
Ngao.
Mzee. Mzee.
Onye ga-abụrụ m nne? Onye
Ni nini? Ni nini?
Amesikiaje?
Nini mbaya? Pigia daktari wake. Huenda ameshikwa na shinikizo la damu. Baby, baby, amka.
Honey.
Honey. Majoka. Majoka, amka. Majoka. Majoka, amka. Sweetheart. Sweetheart. Majoka, sweetheart. Amka. Niitike tu, Majoka, sweetheart. Honey. Honey. Itika tu. Daktari, vipi hali yake?
Si mbaya, fahamu yake yamrudia.
Sipendi jinsi chombo hiki kinavyoelea.
Fungua macho.
Siwezi. Acha kunichezea shere, babu. Mimi na wewe wa kumuita mwenzako mzee nani? Acha mzaha, Ngao.
Wanitania wewe mzee, lakini jaribu kufungua macho.
Nimesema siwezi. Sitaki kuliona ziwa la damu.
Ziwa?
Ziwa kubwa ajabu lililofurika furifuri. Mikono yangu imefungwa minyororo na kutiwa kwenye nanga iliyokita humo. Kuna vilio vya ndani kwa ndani na machozi mengi yasiyoweza kuonekana kwa kukoleza uwekundu wa damu hiyo.
Lakini
Najua.
Haiwezekani.
Kwa nini?
Kwa maslahi yako.
Mustakabali wangu kweli? Sipendi safari hii ya unyambuaji nafsi, haina stara kabisa.
Tuko karibu kufika Majoka. Daktari wako atakuhudumia. Inshallah utapona mume wangu.
Nani huyo daktari?
Sema nawe, nadhani kusema kwako kutamsaidia.
Mimi nimekuuliza wewe babu, safari hii ni yetu, wewe ndiwe nahodha wa ombwe hili. Nani huyo?
Ni bibi yako.
Ah, kumbe nyanya. Lakini mbona sikuoni? Siupendi ulimwengu huu. Kumbe ni kweli wanavyosema kuwa hakuna kula wala kutamani wala. Lakini mbona unayoyasema haya? Hata utani wako haunipendezi.
Kwa nini mpenzi?
Unanikumbusha mwanamke fulani.
Yupi huyo?
Chui anayeishi ndani ya ngozi ya kondoo anaitwa Husda, jina kama mtu mwenyewe.
Husda huyu mmoja?
Usijaribu kumtetea nyanya. Kitabu si jadala. Fungua ndani usome mambo. Kitanda usichokilalia kunguni wake hauwafahamu.
Lakini si unampenda, naye anakupenda.
Nyanya, Husda hanipendi, anazipenda tu mali zangu, na hayo sio mapenzi ya dhati.
Na kwa nini ulimuoa?
Kutimiza wajibu wangu katika jamii na kama kiongozi. Umesahau siku nilivyoshinikizwa nyanya? Umesahau nililia mpaka machozi yakaniisha? Mimi naishi na Husda kiwiliwili tu, moyo na nafsi yangu viko kwa Ashua.
Kwa hiyo wampenda Ashua?
Kusema nampenda ni uongo, ni zaidi ya kumpenda, naweza hata nikamfia.
What?
Naye Ashua anakupenda.
Babu, wanawake si ni wale wale tu. Ameshikilia hilo la soko kufunguliwa kana kwamba nitamuoa. Wakati huu nilidhani ningemuwahi, lakini wapi? Sijui kama karogwa au katumwa. Laiti angalijua moyoni ananiua. Aache kunikondesha na raha kunikosesha.
Afadhali kuendelea. Nimeshayavulia nguo eti.
Sawa, basi tulia.
Usiende, usiniwache.
Siwezi.
Babu, nina swali.
Uliza.
Babu, siwapendi marubani.
Kwa nini?
Ni laghai. Wanasema tunakwenda huku, mara tunajikuta kwingine.
Natofautiana nawe Majoka.
Lakini tulipoanza safari hii matangazo yalikuwa dhahiri shahiri babu. Chombo hiki cha safari ya usafishaji nafsi kitaanza safari yake. Wasafiri wote wanaomba kuifunga mikanda yao ya usalama. Chombo kitapaa umbali wa kilomita kadha wa kadha.
Wawachukiaje marubani Majoka na huu mmoja wao?
Mimi?
Wewe Ngao bin Marara, chombo hiki ni chako.
Lakini sitaushika usukani mimi.
Wakuchagua wewe, ama unataka usukani ukushike?
Sipendi unavyocheka babu.
Sicheki.
Na hicho
Si kicheko changu, ni mwanzo wa kicheko chako katika safari hii ya usafishaji nafsi.
changu?
Chako eh?
Kwa nini babu? Wataka kunihukumu?
La hasha, hakimu wako ni wewe mwenyewe.
Waona sasa tabia za marubani.
Nini?
Kwa hivyo safari hii imekatika.
Unavyoona mimi safari yenyewe haikuanza hivi. Au labda chombo kimeanza kwenda kinyume badala ya kimbele.
Babu,
Sema Majoka.
wewe ungali safarini?
Nasafiri, lakini safari yangu ni tofauti.
Safari yako tofauti vipi?
Yangu ni ya utuaji nafsi.
Ndiyo maana sintofahamu yote hii. Nafikiri vyombo vyetu vinapishana. Athari ya chombo chako yatikisa chombo changu na kutaka kubadilisha mkondo wenyewe. Sijui nifanye nini.
Saliti amri ya sauti unayosikia Majoka.
Nasikia sauti mbili, sijui nichague gani.
Mbili?
Mbili, ya mtima na ya sikio.
Chagua ya mtima, hatima yake nzuri.
Babu, nina swali.
Bila shaka.
Nini maana ya safari yangu?
Asiyejua maana haambiwi maana. Majoka, huoni kisima kimeingiwa mpaka na maji hayanyweki tena? Na umeupata ujira wako. Kwa ulimi kujikwaa, umeingia fadhaa, hofu imekutua moyoni kukaa na usoni kuvaa. Sasa fungua.
Nifungue?
Fungua masikio usikie. Fungua macho uone.
Fungua pua unusie, fungua moyo uhisie. Nasema.
Wasema babu?
Nasema nawe kwa tuo, nasema ukome tutuo, nasema naweka mtuo. Maisha.
Maisha?
Maisha ndumakuwili, maisha ncha mbili, kuishi.
Kuishi?
Kuishi kulivyo ni kama mshumaa. Unapoanza kuwaka, hukuza mlale yake taratibu na hushika kasi, kasi sana.
Kasi?
Kasi ndiyo, ukawa chemichemi ya moto. Hivi ni kweli kuwa mshumaa uwakao ni hatari? Na pia ni kweli kuwa mshumaa unaowaka una manufaa?
Ndiyo, yapo tena ni kocho. Unaweza kuwasha mishumaa mingine bila kudhurika.
Umenena vyema. Ushasikia we mshumaa kuwasha mwingine kwa kuwa moto umezima? Hata ukiini mwingine, moto bado utazima tu, na moto wake kuisha vivyo hivyo. Kumbe hivyo ndivyo kuishi kulivyo.
Kuishi?
Kuishi ni nini kama si kuamini katika chombo cha usakaji nafsi na majaliwa? Misimu mingine itakunyeshea fanaka, na pia siku zikaja za kiangazi cha kadhia. Chombo chenye rubani imara huhimili vishindo na hasira ya mawimbi makali. Ni lazima kama ibada kuisoma bahari na kusonga mbele, kwa kuwa hatuna budi kuishi.
Kuishi?
Kuishi kwa kutojali ni mhali, kutakuletea ajali. Ajali nayo ilivyo haijali, hasara zake zitakuathiri. Uwe si mtu tena, bali gofu la mtu linaloishi kana kwamba leo ni mwisho wa maisha. Linasahau kuwa safari ya kesho hupangwa leo na jana haitarudi tena. Na ila nasema hivyo kwa tashdidi, kwa kunikosoa simami.
Babu.
Naam, Majoka, binadamu ni mavumbi na mavumbini atarejea. Kwa maana mtu amependa kula kuku huku nduguze wakila kama kuku, na utuu huo huo amependa kufikia kilele cha ufanisi wake kwa kukanyaga migongo ya wenziwe. Hatajali ujahili wao ule, ila hata kupora wafu, alimradi alifikie dhamirio lake. Ila leo nakupa wasia.
Naomba usia, babu.
Amin, amin, nawaambia, yeyote atakayeruhusu njia hii kumpinda ataingia katika mtego waliomo na wasiokuwemo, kwani mkwea ngazi hushuka. Hata hivyo, itabidi uilinde dhamira yako kati isiumbishwe. Chagua kutenda wema.
Wema, babu?
Nasema wema daima hauozi. Wema huwa taa miguuni pako na mwangaza wa njia yako. Na hapo utaishi na utaisha ndiyo, ila kwa kujiandikia tarijama njema huku na ahera.
Si hali tena. Ni laiti tungalijua tungalikodisha mabasi ya wachukua kina mama na vijana waujaze uwanja huu.
Hayo hayatatufaa kwa sasa. Wako wapi wanasaga moyo?
Sokoni.
Soko gani?
Chapakazi.
Haiwezekani.
Yote yawezekana na Tunu.
Watu wa Sagamoyo ni wangu, si wa Tunu.
Majoka, mambo ni magumu saizi, yakija tuyapokee.
Yote yawezekana na Yesu, yote yawezekana na Yesu, yote yawezekana na Yesu, yote yawezekana na Yesu, yote yawezekana bila Majoka, yote yawezekana bila Majoka, yote yawezekana bila Majoka, yote yawezekana bila Majoka.
Sauti hizo zinatokea sokoni.
Siamini masikio yangu, lazima niende nijionee.
Usiende huko, ni hatari.
Sitishwi na raia, nina walinzi.
Yote yawezekana na Yesu, yote yawezekana na Yesu, yote yawezekana na Yesu, yote yawezekana na Yesu, yote yawezekana bila nyoka, yote yawezekana bila nyoka, yote
Wanasagamoyo, naomba ulinzi wenu na windo.
Asia, mimi sina kinyongo nawe. Ulinzi wa kila mwanasagamoyo ndio tunaopigania kwa sasa, hatutachoka.
Wanasagamoyo, kwa kweli nahisi kuwa tunasherehekea uhuru. Kuna shujaa wengi wametajwa, ila kunaye mmoja hajatajwa.
Wanasagamoyo, wazalendo waliimba.
Walikuwa na tumaini.
Lakini hao viongozi
Punda amechoka.
Bei ya mafuta
Imepanda. Bei ya mkate
Imepanda.
Maziwa
yatungoja.
Nani atatuokoa?
Nani?
Jomo Kenyatta
alifariki. Odinga
alifariki. Raila Odinga
hajulikani aliko.
Tom Mboya
Yafaa afunguliwe.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta, wanauliza kama Kenya tuko sawa. Nikawajibu Kenya tuko na disaster, watoto wetu wanazidi kuzikana. Na Tom Mboya ameshika tama, alituacha kama angali kijana. Je, angekuwa mambo yangekuwa sawa? Ndivyo alivyopanga Maulana. Deni mlizoacha bado tunalipa, na tumekopa zingine China, tukajenga reli pia barabara, zilizobaki watu wakasanya. So tujiangalie, tuko pabaya leo kuliko jana. Sikio la kufa halisikii dawa. Tuko kwa Twitter tunajibizana. So tujiangalie, tuko pabaya leo kuliko jana. Tusipoziba ufa tutajenga kuta. Tusake zetu tungali vijana. Lakini bado kuna matumaini.
Matumaini? Ndiyo, matumaini ipo siku tutakapotendewa haki.
Vita vyetu vitakuwa vya umoja.
Tuna matumaini.
Na japo tunafurushwa makwetu, twendapo patabakia kuwa nyumbani.
Matumaini yako.
Baada ya dhiki,
faraja.
Faraja yetu Umoja wetu.
Ndiyo umoja wetu. Ndiyo nguvu zetu.
Anayetenganisha, naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu, nyeusi ya wananchi na nyekundu ni ya damu, kijani ni ya ardhi, nyeupe ya amani. Daima mimi Mkenya, mwananchi mzalendo.